Lakini ngoja nikwambie, kwa Yesu, kwa sababu wewe ni wa muhimu, hata ukipungukiwa anakuongezea. Ili uzidi kuwa wa muhimu na wa thamani katika maisha na ufalme wa mbinguni. Mpe Bwana Yesu makofi. Mwambie jirani yako, wewe ni wa muhimu, usikate tamaa. Guse bega, mwambie wewe ni wa muhimu, usinung'unike. Wewe ni wa muhimu, usilalamike. Yako ya thamani mbele yako. Bwana anakuambia fungua macho na utaona wewe ni wa muhimu. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliye wa muhimu hazulumiki wala hazulumu mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kuwa muhimu? Uko tayari? Ukiwa uko tayari, lazima ujue kwamba nani au nini cha muhimu kwako. Kuna wakati Sauli hakujua ya kwamba Daudi ni wa muhimu kwake. Hakujua kabisa ni wa thamani, hakujua. Mpaka akatafuta hata kumuua Daudi. Lakini kumbe Daudi alikuwa ni wa muhimu na wa thamani kwa Sauli. Lakini Sauli alimtafuta usiku na mchana kufanya nini? Kumuua Daudi. Na ndivyo familia zetu tulikozaliwa. Yawezekana baba mkubwa, baba mdogo, babu mkubwa, babu mdogo wametafuta maisha ya watoto wao kuiangamiza, lakini kumbe hawakujua hawa watoto watakuja kuwa muhimu kwao. Ndiko familia tulikotoka. Kisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza 26 anza mstari wa 17. Usipojua umuhimu wa mtu, unaweza ukampa majina yoyote unayoyataka duniani. Yote mabaya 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 ndio utakayompa, kwa sababu huyo mtu sio muhimu kwako. Lakini yule ambaye ni wa muhimu kwake bado atabaki na lile jina la muhimu kwake. Haleluya. Kuna mtu leo anahitaji kutoka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaongea maneno haya, hawakuongea maneno matupu. Daudi alijua siri ya Mungu au jinsi ya kuondoka au jinsi ya kulinda uthamani wake. Ndipo Daudi akaenda mbele zake Sauli akiwa na sadaka wapi? Mkononi. Usipojua wewe ni wa thamani, utatumikia miungu mingine. Familia tulikotoka walitumikia miungu, ikaondoa uthamani wao na urithi wao mbele za Bwana. Kuna familia nyingi ule urithi wao mbele za Mungu uliondolewa na miungu mingine tuliyoitumikia, ikatufanya sisi si wa thamani mbele za nani? Za Bwana. Ninapozungumza kutokuwa ni wa thamani, inawezekana ukaona ni maneno machache. Kwa lugha nyingine, ukose elimu, ukose chakula, njaa ikija ikutese, magonjwa yakija ya kwako, fedha ukose, maisha uyakose, furaha ukose, na uzima wa milele ukose. Nikizungumza kuitumikia miungu mingine kuna gharama. Hata ukisoma Ukipata, ukiomba kazi usipate, kwa sababu wewe sio wa thamani. Ulishaondolewa uthamani wako. Hata kama ukiolewa uachike, hata kama ukichumbia umemlipia binti mahari, kesho kutwa aolewe na mwingine, anakuacha hapo solemba, maanake sio thamani tena. Hata kama ukipanda usivune chochote, hiyo ndio lugha ya kutokuwa wa thamani. Kwa wakataka kumwambia Daudi, wewe sio wa thamani, tunakuua wewe kwa sababu sio wa thamani, au la, katumikie miungu mingine. Kwa lugha nyingine, itumikie miungu yetu ndipo utafanikiwa. Kwa lugha nyingine, toa kafara. Wako watu wamezalia kwenye hizi familia, wako watu wametoka kwenye hizi familia. Utaona mjini wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, hawana wanakotoka, hawajui watokako, hawajui waendako. Hata mwingine, hata kama wameokoka, wanajua kabisa ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu haujui thamani wake, anaweza akasengenya hata akatukana. Na yule anayemsengenya anayemtukana ndiye aliyebeba urithi wake. Tunaelewana vizuri? Tumetoka kwenye familia za namna hiyo. Hata ukimuita huyu mtu kwamba unaitwa na mtumishi wa Mungu, atauliza ananiitia nini? Yaani swali, ananiitia nini? Kwa sababu tayari miungu imekwisha kumpa uthamani wao unaoharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengine wamezaliwa kwenye familia za namna hiyo, ndio wale ambao hata akijenga nyumba unataka kuhamia, watakuja watu usiowajua, watakwambia unahamiaje nyumba kabla hujafanya ABCD, na wakati wao sio thamani kwako. Umejifungua mtoto wako mzuri wa kike wa kiume, lakini watakuja kwako watakwambia tupe kitovu na nywele. Mwambie jirani, unajua nywele zako ziliwekwa wapi au kitovu chako? Kwa sababu walikuondolea uthamani wako. Haleluya. Mwingine alifaulu vizuri, akapata 1 2 3, akaenda 4 5, lakini kabla hajaenda wakamwambia ngoja tukuzingire kidogo, tukuwekee ulinzi kule wasikutese. Alipofika kule amemaliza ana 0, lakini alienda na 1 na 2, lakini kumaliza anamaliza na nini? Wameondoa thamani wake. Kwa Sauli akatafuta kuondoa uthamani wa Daudi, lakini Daudi alikuwa na ufahamu akijua ya kwamba Sauli ni wa thamani kwangu, nimemkosea nini mpaka atafute kuniua? Nimemkosea nini? Wakati bado Sauli mimi kwangu ni wa thamani, lakini mbona anatafuta kuniwinda kama? Mbona anatafuta kuniua kwa maneno? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, nani wa thamani kwako? Na ni nini cha thamani kwako? Usipojua nini cha thamani, nani wa thamani, ni rahisi sana kudhulumu. Ni rahisi sana au kudhulumika.
Haleluya. Kuna watu wengine wakifanikiwa, watumishi sio muhimu kwao. Siku ameacha kufanikiwa, watumishi ndio nini? Wa muhimu. Akishakula akashiba, watumishi sio muhimu kabisa. Huyu mtu ametoka kwenye familia yenye dhuluma. Andika ile maneno. Huyu mtu ametoka kwenye familia yenye kudhulumu. Huyu mtu hata kama ana shida, ukimwombea akafanikiwa, ni kama wale wakoma tisa walikuwa ni watu wa kudhulumu na wao wakadhulumika. Miriam na Haruni walikuwa na mdhulumu Musa na Mungu akawadhulumu. Ni rahisi sana kujua leo huyu mtu ametoka kwenye familia ya namna gani, kama wewe umekaa kiroho. Haleluya. Haleluya. Kwa nasema na wewe neno hili ulisikie. Ndio maana unaweza ukamwombea mtu akafanikiwa, hawezi kumshukuru Mungu kwa sababu ametoka kwenye familia yenye kudhulumu. Okay, leo umeona mwingine anasema nilikuja nikaombewa nikapata kazi. Leo nakutoa limbuko langu la kazi, mshahara wangu wa kwanza kwa Bwana. Maanake huyu mtu hajatoka kwenye familia yenye kudhulumu. Maanake limbuko ni la Bwana. Amen. Lakini kama ni mwingine, wako wengine hapa mliombewa, waliombewa, wakapata na kazi, wakapata hata na mchumba, wakaoa na wakaolewa, hata kusema God is good hakuna. Dhuluma inaendelea pale. Nimeshapata mtu asinibabaishe. Wanatafuta kuua hata kile kilicho cha thamani kwao. Ukiona mtu anatamani kuwa kama fulani, kama fulani, huyo mtu ni mdhulumaji. Ni mdhulumaji, dhulumati. Hebu sema mdhulumaji. Shetani alitamani kuwa kama nani? Kama Mungu. Manake kumdhulumu nani? Mungu akamwambia mimi sidhulumiki na sijadhulumu mtu, na kwa sababu wewe ni mdhulumaji utaondoka kwenye nafasi hiyo. Unachokipitia kilisha kuwepo na kilisha kutokea au kilishatokea huko nyuma. Inawezekana umezaliwa kwenye familia ambayo mzazi wako alimwendea mtoto binti wa mtu kwa mganga asiolewe. Leo naona zulumika. Inawezekana kabisa mzazi wako alimwendea mtoto wa mtu asipate mtoto. Leo unazulumika. Au ulisema ulizulumu asipate kabisa. Na hakuna kwenye hiyo familia, hakuna mtu aliyeinuka kwenye hiyo familia wa thamani. Hakuna mtu aliyejitokeza kwenye hiyo familia wa thamani na mwenye kujua Mungu wa thamani, akaenda na sadaka ya thamani, akaitoa mbele za Bwana wa thamani, na yule Mungu akamwondolea roho ya dhuluma, na Mungu akampa roho ya thamani na maisha ya thamani ambayo hajawahi kuwepo ndani ya familia. Hajatokea, lakini leo Mungu akakufanya. Yamkini hujawahi kuwa wa thamani mahali popote, ila ulishawahi kuwa thamani kwenye miungu mingine. Kwenye kutambika ulikuwa wa thamani, kwenye kutoa kafara ulikuwa wa thamani, kwenda kwa waganga ulikuwa ni wa thamani. Na mtu yeyote akitaka kwenda kwa mganga alikuwa na kukonsulti. Kwa wewe ulikuwa ni consultant wa kwenda kwa waganga. Mwambie, my friend, you are not a consultant to the devil. Kuna watu hapo walikuwa ma consultant. Consultant kwa Kiswahili ni nini? Ni kama washauri?
Washauri wakuu. Yaani kuna washauri wakuu walikuwa wakielekeza watu kwa waganga. Nini? Twende kupeleke mahali. Ngoja nimpigie sasa hivi akwambie uende lini. Yaani kuna watu walikuwa wanaomba appointment hapa kwa mganga. My friend. My friend. Are you a consultant to the devil? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu huyu leo anashindwa kumwelekeza mtu kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Huyu mtu bado anatoka kwenye familia ya dhulumati. Kuna mwingine utagunduaje umetoka kwenye familia ya dhuluma? Hata mtu akiponywa hapa, akaponywa mtu, kuna mtu hata kaa ashuhudie kwa kinywa chake, kuna mtu ameponywa pale kanisani. Ila atasema kuna watu wanajipendekeza, wanajidai. Huyo mtu ni roho ya uzulumati. Inawezekana kwenye familia ilitoka, Bwana Yesu alizulumiwa. Kwa hakuna mtu aliyetokea kwenye familia aliye tayari kusema mimi niko tayari kulipa mara nne kile ambacho kilidhulumiwa na familia yangu. Hajatokea mtu, inawezekana. Lakini leo Mungu anatafuta mtu aliye tayari kulipa kwenye familia mara nne, ile roho ya dhuluma itoke, ili hawa watu wawe wa thamani kwenye familia. Nimejifunza vitu vingi sana. Wakati mwingine nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu, inakuwaje unamwambia mtu anapona, alafu kisha baadaye anakuja kukana au kutokana kile alichotendewa? Akasema uko soma, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Ina maana kuna kizazi kinachoendelea kufanya nini? Kudhulumu milele. Yaani kipo hicho kizazi. Yaani hata leo ukinunua shamba mahali fulani, sema haleluya. Haleluya. Kuna mtu atakuja kusogeza mpaka wako. Asili ya wao watu wapo. Yaani yeye anataka uende na yeye mahakamani. Yaani ni wa kesi za ardhi. Yaani kule kwenu haziishi. Yaani mpaka mtu anakufa kesi za ardhi, dhuluma. Na mtu yani mwenye shamba ndiye yaani huyo mtu aliyeuza kote hapo yupo hajafa. Lakini yeye aliyenunua atakana, so mimi mpaka ni huu. Mwenye ardhi anamwambia mimi nilikuuzia mwisho hapa, lakini kwa sababu ya udhulumati atasogeza hata hatua moja. Mwambie jirani, ndiko ulikotoka. Ndio babu yako alikuwa hivyo. Sukuma hicho kichwa. Mwambie ndio babu yako alikuwa, usijifanye usikie. So, samani acha niende mpaka kule kwenu. Wengine watoto wako wamekosa elimu kwa sababu kuna mtu mmoja alipomuona mtoto wa mtu ana akili, kumbe yule mtoto alitakiwa kuja kusaidia watoto wako. Wao wangekuwa pamoja kwa sababu wamezaliwa pamoja, wangeishi Lakini kwa sababu ya roho ya dhulumati akajua yeye ataishi na watoto wake milele, akujua watoto nao atakuwa na atazeeka.
pamoja.
Akaloga watoto watu wakawa kichaa. Leo na kwake hawana chochote, ni maskini na ombaomba mjini. Wajukuu. Hebu sema roho ya dhuluma. Haiwezi ikawa ya muhimu mahali popote.
Haiwezi ikawa ya muhimu mahali popote.
Roho ya dhuluma ikiingia mahali, watu wanaondoka. Watu wanafanya nini? Wanaondoka. Vipi? Mbona mnaondoka? Ah, kuna mahali tunawahi. Sio wanawahi. Roho zinataka kudhulumika bado. Haleluya. Mtu anachumbia, kuna mabinti wazuri kwenye wazuri, wanang'aa, wanapendeza, hawahitaji hata kwenda saluni. Lakini mtu akiingia namna kesho anasema ah, nitakuja siku nyingine. Na mahari ametoa, tukurudishe, ah, nimesamehe na mahari.
Dhuluma. Nikizungumza dhuluma, usichukulie kama ni neno la starehe, ni mateso yasiyokuwa na mwisho. Lakini mwenye kuyaondoa haya mateso ni Bwana peke yake. Inawezekana. Haleluya. Ndio pale mtu anasema ngoja nimkomoe mtu, ngoja nitamkomoa atanijua mimi ni nani. Hiyo ni dhuluma. Ni nini? Ni dhuluma. Nasema na wewe unanisikiliza, nasema na wewe unanitazama, nasema na wewe unaniangalia. Sauli, Daudi hakuwa na kosa lolote kwa Sauli, hakuwa na kosa lolote. Maana aliyemweka Daudi ndiye alimuondolea Sauli ufalme. Lakini Sauli alijua ya kwamba Daudi ndiye kaniondolea ufalme. Daudi hakumdhulumu Sauli, ila Sauli kwa sababu ya kutokusikiliza sauti ya Samueli na kutokuitii sauti ya Mungu, ndiko kulikopelekea Sauli akaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kuuliza habari za kwa Bwana, juu ya Bwana. Lakini kabla hapo alikuwa anataka kuuliza kwa nani? Kwa Nabii Samueli. Ila kwa sababu ya ile dhuluma na kujua Samueli ni wa thamani machoni pake, siku ya siku akageuka akigeukia miungu mingine, na ndicho kilichomuua Sauli. Kuna watu hawajui umuhimu wako. Hata uwaeleze shida zako utakavyowaeleza, hautakaa uwe wa muhimu kwake. Hata utoe machozi, hautakaa uwe wa muhimu kwake. Lakini kuna mmoja ambaye kabla hata hujaeleza shida zako, yeye amekwisha kukupa majibu yako, kwa sababu yeye ni wa muhimu. Usimfanye aliyekuwa umuhimu wako kwa wakati wa shida tu. Usimfanye yote kwamba huyu ni muhimu wakati wa nini? Wa shida tu. Uwe wa muhimu kwake hata katika kuomba, hata katika kuamini, uwe wa muhimu nyakati zote, majira yote. Usihesabu ya kwamba huyu ni wa muhimu kwangu wakati fulani. No, hapo si kweli. Kuna watu watakuja kanisani kwa sababu wanataka wabarikiwe, lakini kumtumikia Mungu katika kubarikiwa kwao sio muhimu. Hawa ni uongo, ni Mkristo muongo. Huyu mtu ni rahisi sana kuabudu miungu mingine bila kujua. Chukulie mfano, tunajua leo ni Jumapili, si ndivyo? Na kidesturi kabisa sisi tunamwamini Mungu, si ndivyo? Na hata serikali yetu, japo kwamba serikali haina dini, lakini rais yetu amesema tusimwache Mungu, tusifunge makanisa, tumwamini Mungu, nendeni mkamwombe Mungu. Lakini kuna mtu anashindwa kuja kanisani kwa sababu anaogopa corona. Huyu mtu sio muhimu kwa nani? Kwa Mungu. Ila yeye anataka awe muhimu kwa Mungu wakati anataka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema neno hili na nitaendelea kusema. Nashukuru Mungu alimpa akili rais. Angekuwa mbumbumbu leo ungekuwa tumeshakufa njaa. Nasema leo inawezekana ungekufa njaa ukaandikiwa ni corona. Na hata mtu akiwa hajala atakohoa tu. Atakohoa. Mimi nimesoma, ni daktari, nimeelewa ninachokisema. Hata kama mtu ana njaa, atafanya nini?
Kwa sababu koo litakereketa halina nini? Pamekauka. Tumbo liko tupu, atakohoa. Hata kila mtu anayekohoa ni corona. Jifunze, shetani ni mbaya. Shetani ni mimi nakwambia ungepigwa siku 21 ndani ungekohoa. Na inawezekana ungekufa, manake uruhusi kutoka barabarani. Unapewa mpaka kuabudu Mungu, kumwita Mungu. Alafu bado unajiona wewe si wa zamani utakufa na corona. Hii. Mimi nimechaguliwa. Yeye amenifanya mimi wa thamani, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika. Mimi ni mbegu isiyofanya nini? Isiyoharibika. Na leo naongea na mbegu zisizoharibiwa na corona, wala pressure, wala kisukari, maana ni za muhimu hizi mbegu. Alinipanda mimi ni wa muhimu. Na leo nakuwa muhimu, ndio maana unapona, ndio maana unaishi, ndio maana unamtumikia, maana na yeye alinifanya wa muhimu, na wewe ni wa muhimu. Hauondoki duniani kwa sababu umeondoka, unataka kuondoka. Unaishi kwa sababu wewe ni wa muhimu. Mbegu isiyoharibika. Lazima ujijue ni nani. Kwamba hata corona ikija, you still exist. Yaani hata kama ukimwi ukija, utapita, utapita, lakini utakuacha salama. Sio unaanza kujiandaa kufa kabla corona haijafika. Mambo yako ni matumizi mabaya ya akili. Nimesikia. Nimesikia. Wewe fanya kama sheria ikikwambia vaa barakoa, fanya nini? Vaa barakoa. Hayo ni ya dunia, tii tu, lakini ndani yako unajua ni kuzima. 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 Najua ndani yako ni kuzima. Wewe vaa barakoa. Nawa mikono sana. Tii mamlaka iliyowekwa. Lakini najua ndani yako kuna mbegu isiyoguswa. Naongea na mtu mmoja. Yuko wapi huyo mtu wa Mungu aliye wa thamani aseme haleluya kubwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anahitaji leo kubadilisha mtu mmoja ambaye kwenye familia ameonekana sio muhimu, lakini Bwana akakufanya wa muhimu na wa thamani machoni pake na mbele za watu. Kwa Daudi akaenda na sadaka mbele za mfalme ili kuondoa, ili kumdhihirishia ya kwamba mimi bado ni mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Zakayo alivyokuwa mrithi katika uzao wa Ibrahimu, na pia Daudi alikuwa ni mrithi katika uzao pia wa Ibrahimu. Lakini Sauli hakujua ya kwamba Daudi ni mrithi pia wa ufalme katika uzao wa Ibrahimu. Hakujua mpaka ile nguvu ya sadaka ilipofanya kazi. Na ile nguvu iliondoa yale yote yasiyokuwa ya thamani katika moyo wa Sauli. Na Sauli kuanzia siku hiyo akapatana na Daudi. Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati mwingine unawezekana ukawa unataka kutengeneza uthamani wa kwako, haitakaitokea. Uthamani wetu unatengenezwa kwa neno la Mungu na kwa maarifa ya Mungu na kwa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo wako watu wengi hapa mpaka wamefika mahali hata akiingia mahali anakataliwa. Anafanya nini? Anakataliwa. Naomba unisikilize. Naomba tumwamini Mungu.